Mkurugenzi kutoka Mwendapole Company Limited. Unaposikia Mwendapole, basi jua wanahusika na masuala ya uuzaji wa viwanja vya makazi, uwekezaji wa shughuli mbalimbali pamoja na mashamba.
Yeah. Biashara. Mm.
Kwa hiyo kama unahitaji kiwanja kwa ajili ya makazi, unataka kiwanja kwa ajili ya shughuli za uwekezaji, unataka kiwanja kwa ajili ya shamba, watafute Mwendapole Company Limited, ndio sehemu sahihi na hautajuta kwa nini uliwatafuta Mwendapole Company Limited.
Mhm. Yeah. Mm.
Tupo na Philip Mush.
Hatoingia hasara
Naam. Na kubwa ambalo tunazungumza naye leo hapa kwenye Mamamia ya EastAfricaRadio ni ule umuhimu wa mtu kununua kiwanja ambacho kipo karibu na huduma za kijamii.
za jamii. Mm.
Karibu mkurugenzi.
Asante sana. Tunamshukuru Mungu tumeamka salama na tuko tena mahali hapa siku ya leo.
Kwa kweli.
Sasa umuhimu wa kununua kiwanja, kwanza unapotaka kwenda kununua kiwanja lazima uangalie mazingira, kwa sababu unaweza ukanunua kiwanja alafu ukakuta kwamba gharama ya kufika nyumbani ni kubwa sana unaotumia. Unaweza ukanunua kiwanja ukakuta kwamba ili ukishuka kwenye daladala labda mpaka utumie shilingi 3,000 tena kwenda nyumbani. Sasa hiyo gharama ni kubwa sana.
Mm.
Kwa hiyo unapokwenda kununua kiwanja, jambo la kuzingatia nalo lazima uangalie kwamba yale mazingira yakoje na huduma za kijamii zinapatikana karibu au ni mbali, kwa sababu unaweza ukanunua kiwanja hapa labda shule iko kilomita 10 au kilomita 20 mpaka uende ukakute shule au ukakute
Hatari.
Mm.
hospitali au ukakuta hata nyumba za ibada, unaona ye,
Kasheshe.
Mm.
au ukakuta hata soko au maduka. Kwa hiyo utaona kwamba ni gharama ambayo ni kubwa sana, japokuwa unaweza ukaenda ukaona kiwanja labda ni bei rahisi na nini na nini, lakini vitu vya kuzingatia navyo kuepusha ile gharama, lazima uangalie na mazingira yenyewe ambayo unaenda kununua kiwanja. Sasa ndio maana Mwendapole sisi huwa tunaangalia maisha ya mteja wetu, kwamba mteja akija akinunua kiwanja hapa, huduma za kijamii atachukua muda gani, atachukua umbali gani kupata hizo huduma za kijamii.
Mm.
Mhm.
Je, labda ameenda ameshuka kwenye daladala au kwenye nani, kutoka hapo aliposhukia kwenye gari stendi kwenda nyumbani anatumia gharama kiasi gani?
Mm.
Unaona ye?
Ndio.
Kwa ndio maana tunajaribu kuangalia sana, kuangalia hali ya Mtanzania na hali ya wateja wetu jinsi ilivyo, kwamba akishuka kwenye daladala ana uwezo wa kutembea hata kwa miguu mpaka nyumbani.
Mm.
Maana yake ana gharama nyingine ya kuweza hata ingia tena gharama nyingine ili aweze kwenda nyumbani.
Mm.
Kwa ndio maana unaona kwamba ni vitu ambavyo tunavizingatia sana, na vile vile tunazingatia hata kwenye swala la ujenzi, kwamba akija kujenga gharama yake ya ujenzi itakuwaje. Je, kwa sababu kuna eneo ambalo unaweza ukanunua kwamba kuja kujenga mpaka uje upate ile level ya kujenga, maana yake ushatumia tena gharama kubwa.
Okay.
Unaona ye?
Mm.
Kuna eneo lingine mpaka ujaze, au eneo lingine mpaka uchimbe ili usawazishe, eneo lingine mpaka utumie matofali mengi ili uweze kunyanyua msingi ukae upate ile level.
Ndio.
Unaona ye? Kwa hiyo matofali ambayo unaweza ukatumia kwenye unaotumia kwenye msingi, maana yake unaweza ukapandisha nyumba mpaka kwenye madirisha.
Mm. Mhm.
Wow.
Unaona ye? Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunavizingatia sana Mwendapole. Sio kwamba tunanunua tunaandaa tu mradi ili mradi tumeandaa mradi. Maana yake tunaangalia na maisha ya mteja wetu kwamba ataingia gharama kiasi gani.
Mm.
Kwa hiyo tunazingatia vitu vingi sana na huduma za kijamii. Je, akitaka labda ni dispensary au ni hospitali atatumia muda gani?
Mhm.
Ataenda na usafiri gani? Ana uwezo wa kwenda kwa miguu? Kwa hiyo tunachoangalia ni kwamba huyu mteja akija kununua kiwanja hapa kwenye huduma za kijamii, labda ana watoto, watoto wanasoma, wala watoto wanaweza wakaenda shuleni kwa miguu na kurudi,
Ni kweli. Mhm.
Mm.
anaweza akaenda sokoni kwa miguu na kurudi muda wote.
Anakimbia chap chap.
Kwa hiyo
Mm.
Mm.
ndio vitu ambavyo tunavizingatia. Kwa hiyo ndio maana unakuta kwamba viwanja vya Mwendapole utakuta kabisa kwamba viko kwenye makazi ya watu,
Sawa sawa. Ndio.
Mm.
kwamba sio sehemu ambayo ni porini, ni sehemu ambayo unaona kwamba ishajengeka.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Ukiangalia hapo maji yapo, umeme upo, ukiangalia shule zipo,
Shule zipo, nyumba za ibada zipo.
Nyumba za ibada, masoko, hospitali.
nyumba za ibada zipo, soko lipo, hospitali zipo. Kwa Kwa ndo vitu ambavyo tunazingatia sana. Kwa hiyo sio kwamba tunaandaa mradi tu ili mradi tumeandaa mradi. Kwa hiyo ndio maana unaona kwamba mimi nikija hapa huwa ninajiamini kabisa kwamba najiamini kabisa kumwambia mteja kwamba ukija kununua kiwanja Mwenda Pole
Yeah.
Ndio.
hautajuta.
Sawa sawa.
Kwa sababu Mwenda Pole ni mtu ambaye anaangalia mazingira ya mteja wake.
Sawa sawa.
Kwamba kwa sababu naendaga mimi nikienda kuandaa mradi ninavaa viatu vya mteja.
Sawa sawa.
Kwamba je, ingekuwa ni mimi alafu kipato changu ni kidogo, sina hela ya bodaboda kila siku, labda nikitaka kutoka naenda kazini lazima nichukue bodaboda ya buku ndio niende nipande daladala,
Ndio.
Ndio.
sina hiyo pesa. Unaona ye, naweza kutembea kwa miguu, na hata kama nitatembea kwa miguu ni umbali gani?
Sawa sawa.
Unaona ye. Kwa hiyo nikishaona kwamba inazidi kwa miguu dakika 20, maana yake huo mradi sitakuwa nao. Unaona? Kwa hiyo naangalia naweza nikatembea kwa miguu yani dakika 20, chini ya dakika 20 nishafika nyumbani.
Sawa sawa.
Unaona ye? Kwa ndio maana unaona kwamba miradi ya Mwenda Pole iko karibu kabisa na barabara.
Yaani iko maeneo ambayo ni very hot.
Alafu kingine ninachoangalia kwamba huyu mteja anaweza akanunua kiwanja hapa. Je, atakuwa tu ni kiwanja kwa ajili ya kukaa au kuna kitu kingine ambacho anaweza akakifanya? Kwa ndio maana unaona kwamba tunakata viwanja vikubwa.
Sawa sawa.
Maana yake mteja anaweza akajenga nyumba yake ya kuishi, akajenga hata na mabanda ya kufuga kuku.
Sawa sawa.
Unaona ye?
Ndio.
Labda kuna wengine mama ni mama wa nyumbani, baba ndiye anayefanya kazi. Sasa sitaki mama naye akae bila kuwa na chochote cha kufanya. Na yeye lazima na yeye achangie chochote kwenye uchumi.
Katika kile kipande ambacho kinabaki baada ya kujenga nyumba.
Katika kile kipande ambacho kinabaki pale nyumbani ndicho ambacho mama anaweza akafuga hata mbuzi, hata kuku, hata nini. Yaani maana yake awe na kitu ambacho kitamuingizia upata hata hela ya saluni na nini na nini na nini.
Sio kila siku unamuomba mume.
Sio kila siku unamuomba mume.
Naam.
Au ukiamua kupanga nyumba, kununua, kujenga hata nyumba za kupangisha. Tunaangalia location hii kwamba hapa mazingira yakoje, hizi nyumba zitakuwa za kiwango gani?
Sawa sawa.
Bei yake itakuwa level gani? Kwa hiyo ndio vitu ambavyo tunaviangalia. Kwa hiyo tunaangalia vitu vingi sana. Kwa hiyo ndio maana unaona kwamba namshauri mteja njoo Mwenda Pole uje ununue kiwanja. Alafu vile vile nimeweka mazingira rafiki ya kulipa. Yaani ukishakuwa na nia tu huwezi ukakosa kiwanja Mwenda Pole.
Mkurugenzi, shikilia hapo kwenye mazingira rafiki ya kulipa. Ukiwa na nia tu basi huwezi kushindwa kumiliki kutoka Mwenda Pole.
Kununua kiwanja.
Tutarudi hapa baada ya matangazo.
Jamani, tuko na mkurugenzi kutoka Mwenda Pole Company Limited. Hii ni kampuni ambayo inauza viwanja vya makazi, viwanja vya uwekezaji na pamoja na viwanja vya mashamba.
Mashamba.
Yes. Kwa hiyo kama unataka shamba, unataka sijui kuwekeza, sijui unataka sijui, kuna rafiki yangu mmoja Ya, kuna rafiki yangu mmoja yuko Manyara anaitwa Jamal.
Ujenge godown hapo.
Yeye anataka viwanja vya nani, anataka kujenga kampuni ya kutengeneza madumu haya.
Okay.
Madumu makubwa haya. Yeah. Nilisema nitamuunganisha na mkurugenzi aweze kupata.
Ndio Mwenda Pole.
Kwa hiyo uwekezaji kama huo pia, unataka kiwanda, sio unataka kufanya nini, pia Mwenda Pole viwanja vya namna hiyo vinapatikana na ni kampuni ya kuaminika jamani nchini Tanzania hapa. Ukinunua kiwanja kama anavyozungumza wewe, unayemsikia huyu ndio mmiliki wa hii kampuni ya Mwenda Pole. Kwa hiyo wewe mwenyewe unamsikia hata tone anayoitumia, sasa huyu ni mtu kabisa wa kuaminika, hana ubabaishaji. Ofisi zao ziko hapa, makao makuu yako Dar es Salaam, Kamata hapa.
Sawa sawa.
Barabara ya Nyerere mkabala na Mkuki House na Maliasili, kwenye jengo la The Office Furniture Zone. Ule mjengo ni mkubwa hatari. Ukiwa unatokea huku Kamata huku mkono wa kushoto, yani linaonekana barabarani.
Uzuri katikati.
Unapandisha zako gorofa ya 3 chumba namba 319.
319.
Ngoja tukupatie nambari za simu. Kwa sababu kama unataka kiwanja, nambari za kuwapigia Mwenda Pole Company Limited ni 0746 40 40 79.
0746 40 40 79.
Hiyo ya kwanza. Ya pili 0713 88
0713
88 66
66 22.
22.
Ya tatu 0714 33 99 33.
0714 33 99 33.
Wana ofisi hizo mbili. Nimeiongelea hii ya Kamata. Kuna hii nyingine iko hapa Ubungo Plaza hapa Rubada, iko pale. Nenda kazungumze nao, na mkurugenzi kama alivyosema wana utaratibu mzuri. Yusta akasema nakushikilia hapo hapo, na mimi ngoja tuliachie hilo kwa mkurugenzi. Sasa kabla hajaeleza utaratibu wa malipo, kwa sababu anasema cha msingi wewe uwe na nia tu.
Kabisa.
Una nia.
Unataka kumiliki kiwanja?
Haijalishi unaingiza kiasi gani kwa mwezi, una nia ya kumiliki kiwanja?
Ehe. Basi mkurugenzi atakuja alijibu hilo jinsi ya kufanya malipo ili uhamasike ndugu yetu. Ila mimi swali langu, mkurugenzi, wakati unaanza mwanzo kuzungumza ulisema kuna vitu, moja ya vitu mnavyoviangalia ni pamoja na gharama zile za ujenzi.
Sawa sawa. Mm. Mm.
Huyu Mtanzania anayenunua kiwanja aliyejidunduliza anapoanza tena ujenzi asije akatumia matofali, ehe, yani kumbe tofali ambazo zinatakiwa kwenye msingi ungeshanyanyua mpaka juu, lakini unakuta tofali zote
Asitumie gharama kubwa. Unajenga nyumba kwenye madirisha.
Kwenye msingi
hizo tu unajenga. Kwani kuna kuaga na nini huko chini? Naomba unisaidie.
Ya huko chini kunakuwa ni inategemea na lile eneo jinsi ambavyo limekaa.
Mm.
Unaona kama ni bonde, maana yake ni lazima utumie matofali mengi kwa ajili ya kunyanyua ule msingi ili upate level.
nyumba isiwe chini
Unaona ye? Ili upate level ya msingi ndio uanze kupandisha nyumba.
Du. Wala unaishi mabondeni, shughuli wameifanya, ndio maana hawataki kuhama.
Gharama ni kubwa, gharama ni kubwa.
Uwekezaji aliofanya mkubwa.
Gharama uwekezaji ambao amefanya ni mkubwa.
Oh.
Kwa hiyo gharama utakuta kwamba gharama ni kubwa sana.
Mm.
Maana yake mahali ambapo kama ilikuwa inatakiwa utumie tofali 1000 kwenye msingi, maana mahali ambapo ni tambarare, maana yake mahali penye bonde unaweza ukatumia tofali 3000.
Mm.
Unaona hiyo kwenye msingi.
Kutoka buku 1000 mpaka 3000.
Unaona hiyo? Sasa utaona kwamba tofali mahali ambapo ni level
Umechoka kabla nyumba haijaisha.
Mm.
tofali 3000 unaweza ukaanza msingi mpaka ukafika kwenye lenta.
Ndio.
Bwana
Unaona ye?
Mm.
Kwa ndio vitu ambavyo vya kuzingatia sana.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sio kwamba ukinunua kiwanja tu ili mradi umeona ni kiwanja, lazima uangalie na gharama ya ujenzi itakuwaje hapa. Unaona ye? Kwa hiyo ndio maana nikasema kwamba tumeweka na mazingira mazuri ya kulipa. Ni kwamba ukishakuwa na nia tu mwenda pole ukosi kiwanja.
Sawa sawa.
Na bei zetu ni bei nzuri ambazo ni 1,600,000 kwa Bagamoyo.
Kwa siku ya mita 600.
Na Chalinze ni milioni 2. Kwa hiyo na ni hela ambayo unaanza na 20%, alafu hiyo nyingine unalipa kidogo kidogo ndani ya miezi 6, miezi 8 mpaka mwaka naweza nikakupa kulingana na uwezo wako jinsi ulivyo,
Kwa siku ya mita 500. Sawa sawa.
Sawa sawa.
Ndio.
kwamba una uwezo gani wa kulipa, wa kuleta ile rejesho kila mwezi.
Mm.
Kwa hiyo ukishakuwa na nia tu kwamba mimi nahitaji kiwanja, maana yake ukija Mwenda Pole hautaweza kukosa kiwanja. Na hata kama hiyo 20% hautakuwa nayo, maana yake wewe ukiwa Mwenda Pole, hata kama una 10% ukasema bwana hiyo 20% nimekosa na kianzio 10%, hatuwezi tukakurudisha, kwa sababu tunachotamani sisi ni wewe uweze kumiliki kiwanja, uweze kumiliki ardhi, kwa sababu kwenye ardhi kuna faida kubwa sana.
Sawa sawa.
Ndio.
Kwa hiyo ndio maana nikasema kwamba na sisi huwa hatuuzi viwanja kwenye mtandao.
Mhm.
Ndio maana tunataka mwananchi mteja aende saiti, aangalie mazingira ili akashuhudie kwa macho hiki ninachokisema, kwamba je, alichokuwa anakisema ni kweli.
Ndio.
Kwa hiyo ukishashuhudia wewe mwenyewe kile ambacho ninachokisema, ndio uchague sasa kwamba mimi nataka hapa, ndio uanze sasa taratibu za malipo.
Mimi kuna kitu kinanifurahisha mkurugenzi, miradi yote inakuwa kushakuanguliwa.
Mm. Yaani kwanza
Barabara ziko safi kila kitu,
Yaani unajua, yani nyie
hauendi vichakani.
hauendi vichakani.
kabisa.
Mm.
hivi unajua anakusafishia.
Kabisa.
Anakusafishia na kutengenezea barabara zimenyoroka. Kwa mfano kama mimi na Yusta, hivi viwanja ambavyo tumevipata ambavyo viko tunaiona barabara kubwa.
Eh. Mibasi inapita kwetu tunaiona.
Yaani tushachongewa everything. Yaani pale sisi tukienda ni kuchimba tu msingi basi.
Yaani unaona kabisa barabara hapa imeingia, barabara hapa imetoka. Yaani hadi raha, pamesafishwa, hamna hata visiki.
Sana. Sana.
Asha, kama unataka kuuliza swali naona mdomo unakucheza.
Nilikuwa nasema Yusta, let's say mkurugenzi, labda nimeenda site, kuna viwanja nimevielewa, nataka kuchukua viwili.
Eti mdomo unamcheza.
At that time nia yangu ilikuwa ya kuchukua kimoja. Nimelipa asilimia let's say labda 10 ama 20. Ile inaweza ikanisaidia kushikia vyote viwili.
Yote inaingia kwenye hivyo viwili.
Huyo ndo mwenda pole.
Na ujue kwamba ni mara chache, ni watu wachache sana ambao unakuta kwamba mtu anaenda site ana mawazo ya kuchukua kiwanja kimoja, lakini akifika kule mawazo yanabadilika,
Dada, unakumbuka?
Ndio, we.
anachukua vitatu vinne kutokana na mazingira jinsi yalivyo.
Lilitukuta jambo. Hivi tulisema tunachukua siku ya mita ngapi?
Tulisema
Unaona?
600.
siku ya mita 600.
Ndio, tukafika kule.
Shoga, tukafika pale we.
Mimi nikaongeza viwili kama vitatu.
Ndio vitatu vitatu.
Mwenzangu Yusta na yeye kachukua vitatu, akasema hii fursa sio ya kuichezea.
Ah. Maana unajua ukifika, ngoja tukwambie kitu msikilizaji.
Yeah.
Unapofika kwenye hii miradi, ukishaona yale mazingira, kwa sababu sisi wakati tunaelekea kule, mimi binafsi picha ambayo nilikuwa nayo nikajua ni mamiti miti, manini.
Ndio.
Kwa kitu ambacho yani nikawa nawaza hapa sasa nitafute vijana Nikishajua kiwanja changu kilipo nitafute vijana wa kwenda kufyeka pale.
Unaanza kukata miti sasa.
Kukulimia.
Maana pengine nitapata mpaka kuni bana.
Ndio.
Yaani tumefika pale mama, vitu ni vimenyooka.
Uchome mkaa pia.
Na tulienda sisi kipindi ambacho mvua zinanyesha.
Yeah.
Nakumbuka ilikuwa kipindi cha
Ulisema hilo.
Yeah.
Ramadhani na nilikuwa nimefunga kipindi kile.
Nakumbuka vizuri sana.
Mvua zimenyesha, hamna madimbwi, hakuna bwawa, hakuna sijui kitu gani. Yaani tumefika pale kila mtu yani, na kuna watu wengine tulienda nao pia walipofika pale hamna alichukua kiwanja kimoja.
Yaani unabadilisha mawazo hivi hivi kiukweli.
Sio, unaelewa vizuri, kutokana na mradi mahali ulipo na huduma zile ambazo zinapatikana katika eneo lile. Hem, tuwakumbushe namba.
Yeah. Nikupatie nambari za simu za kuwapigia, alafu tutarudi tuwatangazie miradi iliyoko.
Naam.
Maana tunahitaja kwa juu juu tu, tunataja Chalinze, tunataja Bagamoyo, tunataka kupa in details.
Hujui iko sehemu gani?
Ehe. Sasa nambari ya kwanza, maana kuna namba tatu. Ya kwanza 0746
0746
0746
40
40
40
40
40
40
79.
79
Ya pili 0713
0713
0713
88
88
88
66 22.
66 22
Ya tatu na ya mwisho 0714
22
0714
0714 33 99 33.
33 99 33. Kwa hiyo tumekutajia miradi ni miwili. Tukianza na Wachalinze, jamani don't miss.
Naam.
Nyie Chalinze kumekucha. Chalinze pale kitu gani kinakataa?
Kabisa.
Yani kwa mfano kitu gani kinataka? Kinaka. Yani uende pale ukaishi alafu ufanye kitu kibume. Kwa sababu watu walioko pale ni nyomi.
Sio rahisi.
Na biashara pale mama, yani na Chalinze kwa mfano mimi naonaga hata tukiwa tunasafirisha kwa mfano labda msiba.
Kumekucha.
Tunatoka Dar es Salaam pengine tutaelekea zetu Ifakara. Sasa mara nyingi unajua msiba uwe tunasafirisha usiku.
Ndio.
Ndio.
Kwa hiyo tutatoka hapa labda majira ya saa 12 saa 1. Kwa hiyo pale Chalinze mpaka mnafika kigizagiza. Shoga yangu ukifika pale kama asubuhi kumechangamka.
Kama asubuhi.
Haukutani na chips sijui za baridi.
Hapana.
Ndio.
Kwa hiyo unataka chakula gani cha moto unakipata pale. Sio, unanielewa vizuri?
Chalinze hiyo.
Hiyo ni Chalinze. Kwa hiyo unapoenda pale, tukwambie wewe ambaye unakwenda kununua kiwanja chako pale kwenye mradi wa Chalinze, jua unaenda kukutana na wafanyabiashara ambao wamechangamka na wanaitumia vizuri hiyo fursa.
Fursa.
Kwa hiyo tukupeleki sisi eti machokoroni huko.
Na tunachokizungumza kingine sio kwamba tunasema Chalinze hii ni hapo hapo tu afu baada tukishafika hapo palipochangamka ndo tunaanza kuingia msituni. Mawe hata sio. Nyuma tu ya ofisi za halmashauri.
Halmashauri.
Kwa hiyo ujione kwamba wewe utakuwa ni mtu wa halmashauri, yani ni kumekucha hatari.
Halmashauri. Umeona
Unaweza ukawa unafanya biashara ya chakula, unaenda kutenda unapeleka pale halmashauri.
Tena ukipaki vizuri umeki nini
halmashauri.
Watu wote wa halmashauri wanakula chakula kutoka kwako.
umekibrand na nini, mbona unawauzia wewe tenda ya chakula?
Kama sio chakula, kama ni matunda, unachukua oda zako pale halmashauri.
Na kule mananasi yako mengi.
Na pale halmashauri nyie pale kuna wale wa mama vikoi sijui mapochi. Unaenda wateja wako ndo wale wale.
Viatu, sijui mitandio.
Safi, safi.
Kuna wale wa baba mashati mazuri kama ya mkurugenzi wa Mwenda Pole. Unaenda unawapelekea kwa oda.
Unachukua zako unapeleka.
Sijui unanielewa vizuri.
Nguo za ndani.
Yaani za ndani maboksa mazuri, masoksi nzuri.
Hatari, hatari.
Yaani hapa tunakuambia yani kwamba huku unanunua kiwanja tunakuonyeshea na
Fursa zilizoko
Fursa zingine zipo.
hizi biashara sijui za vifaa vya ujenzi ndio usiseme.
jamani.
Hardware zipo kama zote kwa sababu pale watu bado wanajenga. Shule wala haziko mbali tena, zipo shule za kila hadhi.
Ndio.
Unataka zile shule ambazo wewe kazi yako kununua uniform na madaftari zipo.
Zipo.
Unataka zile shule ambazo unataka kulipa ada, uniform unalipia nini zipo.
Uniform school bus
Unataka zile shule ambayo nayo michango kidogo nafuu nafuu
Zipo.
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 Yaani ushindwe mwenye, ngoja tutaje tena nambari za simu.
Twende kazi.
0746
0746
0746
40
40
40
40
40
40
79.
79
79
Ya pili 0713
0713
0713 88
88 66
88
66 22
22. Ya tatu 0714
22
0714
0714 33
33 99 33.
33 99 33.
Jamani, nauli 10,000 tu kwenda na kurudi.
Kwenda na kurudi.
Kwa Jumamosi leo si ni Alhamisi.
Jumamosi. Naam.
Tuna kesho, kesho kutwa kwa wale ambao tunataka kwenda Chalinze. Mtaendelea
Ubungosheli,
Ubungosheli,
Ubungosheli. Ehe. Kwa wale ambao tunataka kwenda Bagamoyo,
Bagamoyo, Lufungira,
kituo cha mabasi Lufungira.
Lufungira, nauli 10,000 kwenda na kurudi.
kurudi.
Na nikwambie tu siku zile ukwepo. Mkurugenzi amesema usafiri ule wa Costa ambao tunapanda, vinywaji pia vinatolewa.
Oh, jamani.
Na kama umekosa nauli na kulipia.
Asante.
Mambo
Jamani, hebu changamka msikilizaji.
Unataka nini tena?
hivi unajua, lakini yani ngoja mimi unajua kuna wakati moyo wangu unaghadhibika hivi upewe jamani, haya unalipua nauli kwenda kuangalia mradi jamani, eh?
Changamka jamani. Kwenda na kurudi.
Na umepewa muda wa kulipa kidogo kidogo, na mkurugenzi akaongeza kwamba endapo ule muda utaisha, kuna meza ya mazungumzo kwamba bwana, na ukipata dharura katikati wakati unafanya malipo, toa taarifa kwamba jamani, mwezi huu mimi kidogo nina changamoto 1 2 3, kwa sababu mipango sio matumizi.
Toa tu taarifa mapema. Ni kweli.
Ndio.
Unawapa taarifa Mwenda Pole, hawakurejeshei pesa yako, na wao ni binadamu, na wao pia wanakutana na changamoto. Kwa hiyo wanakustahimili, wanakupa muda, ukimaliza changamoto zako unaendelea na malipo, na ukikamilisha malipo yako unapewa
Napewa zako
Napewa hati
hati yako.
hati.
yako.
Upewe nini?
Nafanya mambo mengine ya maendeleo.
Labda donda.
Donda la kidole gumba.
Tena huku Bagamoyo ndo kuna kile kiwanda cha mzee wetu Bakhresa kile cha
Cha sukari.
Naam.
sukari. Kumekucha tayari sasa hivi kila mtu. Maana fursa si zipo za ajira.
Sasa nikupe moja.
Taka kwenda kuishi nipe shoga yangu.
Tupe.
Kuna mwekezaji mmoja shoga yangu ametuacha sisi hapa kwenye hapa nyumbani kwetu hapa. Ameenda mbele kidogo, yuko upande wa kushoto, sisi tupo upande wa kulia, yuko upande wa kushoto.
Ndio. Ndio.
Mama pale anashusha kitu balaa,
Shoga yangu. Kwa hiyo kutakuwa na kiwanda pale.
sio kiwanda mama. Unataka nikwambie ili
Niambie bwana.
Mwambie.
watu wakachukue wazo lake?
Ah, okay.
Ha. Anashusha kitu yani hiyo,
Ni fursa
Hatari.
kabla wewe ya kwenda nje, kabla ya kwenda kule Saadani National Park, unaanza kwake,
nyingine. Unaanzia pale.
Good. Good.
aenda kutengeneza bonge la lonji.
Safi.
Nikasema au kaka mwenye Mwenda Pole ndo anaenda kufanya hivyo vitu, anazuga zuga.
Nyie. Kwa hiyo unaweza ukaona yani vitu vya kutia hamasa mtu kwenda kufanya makazi kule Bagamoyo vinaongezeka.
Hatukupeleki sehemu ambapo watu akili zao zimelala, watu wamechangamka, si unanielewa?
Haya bwana. Shindo mwenyewe.
Watu wanawaza pesa, yani mtu akilala anaona minoti inamdondokea, akiamka asubuhi anafanyia kazi ndoto alizoota,
Sawa sawa.
Ndio.
Sawa sawa.
aendelei kukaa akaona nini, si unaelewa vizuri?
Huku halmashauri ya Chalinze huku ni milioni 2. Ukiwa nayo kesh 400,000 unarudishiwa.
Kuna ofa.
Hiyo ni bei ya ofa.
Naam.
Ehe, na kama una milioni 1 ni unusu yake 100,000
Kuna punguzo la
900,000.
unarudishiwa.
10%.
Huku Bagamoyo 1,100,000 tu. Na ukienda utaelewa.
Hiyo ni ofa pia.
Jamani nyie kuzuri, alafu mnakupenda kule, yani sio kama hali ya hewa yake. Hamna jua, hamna mvua.
Pako pako.
Nahitaji hata feni usiku wakati wa kulala.
Unastawi tu kule mwenzangu, hata kupaka mkorogo unakubali.
Upepo wa bahari.
Lakini usijichubue. Ila jamani msijichubue jamani.
Haya, mkurugenzi, tuende sasa katika lile ule wepesi ambao kwamba kama una nia ya kumiliki kiwanja basi nenda Mwenda Pole Company Limited kutokana na mazingira rafiki ya ulipaji.
Yeah. Yeah.
Mtu anatamani kusikia ya mazingira rafiki ya ulipaji ni yapi?
Mazingira bana ya ulipaji ni kidogo kidogo sana.
Ndio.
Ngoja nikuonyeshe hapa. Unaona hizi hela hapa?
Zinaingia walonunua
Okay.
Ngoja.
Wanaolipa kidogo kidogo.
Hii shilingi ngapi?
15,000.
15,000 katika
Yaani wewe una macho, lita hivyo karibu waone.
15,000.
20,000.
Shushushu.
Hii
20,000.
20,000.
unaona hii. Huyu ni dada mmoja alikuja akanunua viwanja.
Yeah.
Lakini yeye
So kiwanja, viwanja.
Viwanja.
akipata 20,000 anaweka, anaingiza benki.
Anarusha.
15,000 anaingiza benki.
Safi.
Wewe
Wow.
20,000 anaingiza benki.
Wow.
15,000.
Yaani yeye hajawahi si unaona hapa message zake hizi.
Ndio mtiririko ndio nimeuona.
Unaona hiyo? Yaani yeye hajawahi kuingiza 50,000 kwa mara moja.
Wow, huyu sasa hii ndio nia
Unaona?
Umeona?
tunayoizungumza.
Hajawahi kuingiza 50,000 kwa mara moja.
Yeah, hii ndio nia tunayoizungumza.
Ndio.
Kwa hiyo utaona kwamba akipata 10,000 anaenda benki kwa wakala hapo niekee. Akipata 20,000 niekee, 15,000 niekee.
Safi.
Unaona hiyo? Kwa hiyo ndio maana nikasema kwamba ukishakuwa na nia hauwezi kuacha kumiliki kiwanja na Mwenda Pole.
Good. Sasa nakuelewa.
Sawa sawa.
Yaani umeniongelesha kwa vitendo nimekuelewa.
Alafu kingine nimekuja kuwasaidia tena wateja ni kwamba tuna kitengo cha ramani.
Ndio.
Maana yake kuna mtaalamu ambaye sasa anachora ramani. Kwa akishaona eneo lako anakuchorea ramani kwa bei ndogo sana.
Kwa
Kwa baada ya kuona kwamba watu wanajenga kiholela holela, kwa
Wow.
Ndio.
nikaona kwamba nilete hicho kitengo ambacho kitakuwa ni kwa bei ndogo sana ramani.
Okay.
Kwa
Aise, uishi milele.
Okay.
mtaalamu anaenda anaangalia kiwanja chako, anakushauri. Tunakushauri kwanza. Kwa ndo maana unaweza ukajenga nyumba ukaanza na chumba kimoja, lakini tayari ramani unayo ya nyumba kubwa.
Wow, wow, safi,
Okay.
Kwa hiyo tunaweza
safi.
Hayo yote yanapatikana pale pale Mwenda Pole Company Limited.
tukakushauri namna ya kuanza Mwenda Pole pale pale na ramani kwa bei ndogo sana. Unaona hiyo?
Kwa hiyo baada ya kuona kwamba hatutaki tena watu wajenge kiholela holela,
Kiholela.
Kiholela, naam.
unaona, tunataka tukushauri.
Unajenga mwenzangu, kumbe mlango ulitakiwa ugeuke huku, wewe mlango umegeuza huku.
Wewe unashangaa majirani wenzako umewapa kisogo.
Umeona eh? Jua likiwaka mwenzangu
Unaona.
Utajua ujui.
linakunguta usiku, mchana unaungua, usiku unaungua.
Utaulali.
Tutaje nambari za simu.
Kwa hiyo ndio kitu ambacho tunakifanya. Kwa hiyo njoo Mwenda Pole.
Tajeni namba za simu. Kabisa.
Sawa sawa. 0746
0746
0746
40
40
40
40
40
40
79.
79
79
Ya kwanza hiyo. Ya pili 0713
0713
0713 88
88 66
88 66
66 22
22. Ya tatu 0714
22
0714
0714
33
33
33
99
99
99 33.
33.
33.
Jamani, tutaje na mitandao ya kijamii kule namba zipo. Kwa mfano na moja ama nyingine, labda umechelewa kupata namba, wewe nenda kwenye Instagram page yao Miliki Kiwanja na Mwenda Pole, Instagram na
Na Mwenda Pole na Facebook
Na Facebook
Facebook, Miliki Kiwanja na
na Mwenda
Mwenda Pole.
Mwenda Pole.
Pole,
Yaani ukiingia tuko kwenye page yao, manamba, maelekezo yao mengine yote unayapata huko.
yote utayapata.
Tumalizie mkurugenzi.
Ya basi mimi niwakaribisha wale ambao wako tayari Jumamosi twende site ukaangalie eneo.
Naam.
Maana yake kama utaona ya kwamba nauli ni 10,000, lakini kama utaona kwamba siku hizi zimebaki siku moja, siku mbili, uwezo ukapata 10,000 ya nauli, lakini una nia na kiwanja, njoo nauli nitakulipia.
Ndio.
Wewe piga simu ofisini, hizi namba ambazo umetajiwa hapo, utasema jamani, mimi nina hamu ya kwenda lakini sina nauli, mkurugenzi alisema atanilipia.
Sawa sawa. Utalipia.
Kwa hiyo wewe njoo twende tukaangalie kiwanja.
Tumemaliza.
Mkurugenzi, sisi tukushukuru sana na tuendelee kukuhamasisha we mwenye nia ya kumiliki kiwanja. Jamani, Mwenda Pole wapo kwa ajili yako.
Yeah.